Hii ni moja katika mambo ambayo yatakuwa ni yenye kututatulia sisi mashakili tulionayo. Jambo lingine ni as-salatu ala nabii, ni sisi kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Ikiwa itakuwa dasturi yako ni wewe kumswalia Mtume mara kwa mara, basi elewa ya kwamba matatizo ulionayo yatatatuka bila wasiwasi. Yale mashakili yote ambayo yakusababishia wewe ili uwe na hamu, uwe na ghamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataya cancel na utakuwa ni mwenye kuishi bila ya matatizo kupita kiasi. Yatakuja matatizo madogo madogo, lakini ukiendelea kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaona matatizo kama yale yanakukimbia. Alikuja sahaba mmoja mtukufu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiitwa Ubay bin Ka'b, akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inni ukthiru as-salata alayka, mimi huwa nakithirisha kukuswalia ya Rasulullah. Fakam aj'alu laka min salati, je, nijalie muda gani wa kukuswalia wewe ya Rasulullah? Mimi napenda sana kukuswalia. Mtume akamwambia, ma shi'ta, niswalie vile unavyotaka. Huyu sahaba akamwambia tena Mtume akamwambia, arrubua, nikuswalie robo ya siku. Mtume akamwambia, ma shi'ta, niswalie vile unavyotaka. Wa in zidta, lakini ikiwa utazidisha, fahuwa khairul laka, itakuwa ni bora kwako wewe. Huyu sahaba akaendelea kumwambia tena, akamwambia, annisfa, je, waonaje ya Rasulullah nigawanye wakati wangu mara mbili, nusu ya wakati ni kuswalie wewe na nusu ya wakati nipumzike. Mtume akamwambia, ma shi'ta, vile unavyotaka. Wa in zidta, lakini ukizidisha, fahuwa khairul laka, ni bora kwako wewe. Sahaba akamuuliza tena akamwambia, fathuluthain, kwa nini nisigawanye wakati wangu vipande vitatu, vipande viwili nikawa nakuswalia wewe tu, kipande kimoja ndio mimi nikae nipumzike? Mtume akamwambia, mashita, fanya vile unavyotaka. Wa in zidta, lakini ukizidisha, fahuwa khairul laka, itakuwa ni bora kwako wewe ukizidisha. Yule sahaba kwa mara ya mwisho akamwambia, aj'alu laka salati kullaha, basi mimi nitajalia muda wangu wote masaa 24 nitakuwa nikikuswalia wewe tu ya Rasulullah. Mtume akamwambia, idhan, basi ikiwa wewe utafanya hivyo masaa 24 wewe uniswalia mimi, basi ujue ya kwamba tukfa hammaka, Mwenyezi Mungu atakutosheleza na hamu zako, atakuondolea yale matatizo ambayo yakuletea wewe hamu na dhiki. Wa yughfaru laka dhanbuka, na madhambi yako utasamehewa. Wal hadithu rawahu at-Tirmidhi wal hadithu hadithun sahih. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, moja katika yatakayo kututatulia matatizo ni as-salatu ala nabii, ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wattaqwa, na mtu kuwa na taqwa. Jambo lingine ni as-sadaqa. Ikiwa wataka utajiri, basi toa mali yako kwa wingi. Ikiwa wataka afya, toa mali yako kwa wingi. Ni Bwana Mtume Muhammad.